Haya, asante Mheshimiwa Bezimba. Nichukue nafasi hii sasa nivuke ng'ambo ya pili ya mji wa Mombasa, nielekee sasa kule Likoni kwenye Simba Jike kule, nimpatie nafasi hii Mheshimiwa Mishi Mboko awahutubie watu wa Mombasa. Karibu Mama Mishi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Eidul Mubarak. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, napenda nitambue uongozi ulioko hapa. Kwanza nimtambue Abdulswamad Sharif Nasir, mwana mwema, simba wa mji wa Mombasa. Nimtambue sana kwa kuweza kuendeleza our tradition ama culture yetu hii ambayo ilianzwa na mstahiki meya ya kuweza kuwa na Idi Baraza katika kaunti yetu ya Mombasa. Nimtambue pia former Chief Kadhi ambaye yuko na sisi hapa na nimshukuru sana kwa kila wakati anatupatia support katika jambo hili. Niweze kumtambua our hero, our former governor Ali Hassan Joho. I want to tell you, my brother, the Mombasa County people have missed you in action. We want to see you in the real action. We want to see the Joho we know, the Joho we knew. Yule tunamjua na yule tutaendelea kumjua. Ukiwa hapa na sisi tunakushukuru sana sana. Niweze kumtambua pia Deputy Governor, nitambue wabunge wenzangu wote walioko hapa, mawaziri, ma MCAs, viongozi wa dini, vijana na kina mama. Seneta wote tuwatambue. Seneta Faki yuko pale, Seneta Miraji yuko hapa, wote tuwatambua. Nataka niwaambie, baada ya kufanya ibada kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wama khalaqtum jina wal insi ila liyabuduni, sikuwaumba majini na watu ila waniabudu mimi. Na moja katika ibada ni saumu, kwa sababu saumu ndiyo tuliofaradhiwa kama walivyofaradhiwa walioko nyuma. Ndugu yangu Spika Arubu yuko hapa, tunataka tumshambue kwa vishindo na tujue yeye anasimamia kazi ngumu sana katika baraza letu la Mombasa hapa. Na niseme Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia kila wakati ya kwamba unaposema na muamini Mwenyezi Mungu kisha ufanye istikama. Na ukifanya istikama ni kwamba zile ibada tulizozidisha, zile ibada tulizokuwa nazo nyingi, tuweze kuwa na istikama, tuwe na istikama ya kuongoza dini. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema lan tanalu birra hata tunfiku mimma tuhibuna. Hatutoweza kupata pepo wala kuwa among the righteousness people unless we give what we love most. Na kile tunapenda, si tunapenda pesa, tuzipeane pesa. Si tunapenda mali, tupeane mali. Tunapenda nguo, tupeane kwa wale ambao ni maskini, wale tisia waliotajwa wakiwemo walmasakina, walfukarai, wabin sabila na wale wengine wote tisia tuliowataja. Ndugu zangu Waislamu, nataka nimshukuru gavana kwa kazi ya Mombasa yetu ambayo imesaidia vijana kuweza kupata ajira na kuweza kujimudu. Na tumwambie gavana, endeleza zaidi kazi hii ya vijana, kwa sababu vijana wetu wanahitajika waweze kuifanya kazi hino kwa bidii.
Jambo la pili, mambo ya usafi, gavana umeweza kung'arisha sana ukisaidiana na deputy governor katika mambo ya usafi. Twakushukuru sana na tunakupigia salute, Your Excellency. Jambo jingine pia umefanya task force ya kuangalia issue tofauti tofauti katika sehemu zetu za Mombasa. Na tunakwambia na tunajua pale Ali Hassan Joho aliachia, na wewe utaweza kuendeleza na kuongeza zaidi, kwa sababu huo ndio uongozi. Uongozi ni kwamba mwenzako aliyofanya na wewe utaendeleza na kuleta mengine. Uongozi si ya kwamba utasema hichi kilianzwa na Joho sitakifanya. Lakini namshukuru Abdulswamad Sharif Nassir, amebeba yote yale ambayo Joho aliyafanya na yeye kuweza kuendeleza ili aweze kuendeleza. Sasa hivi ndugu yangu mmoja amezungumza hapa akasema electricity imepanda, na electricity imepanda sana, and it is upon the Kenya Kwanza government to ensure ya kwamba kwa nini malipo ya electricity yanapanda. Huyu mlalahoi, huyu maskini, mwisho atakuwa kwenye giza jamani. Pale tunapokwenda tutakuwa kwenye giza jamani. Lazima electricity iweze kufanyika. Jambo jingine, mambo ya HELB kwa vijana wetu, mambo ya university na colleges, lazima tutasema. Tunaambiwa tusiseme, watu wetu watasemewa na nani? Na sisi kama Wakenya lazima tuseme, lazima tu protest, lazima tu demonstrate, lazima tupeleke voice ijulikane ya kwamba Wakenya hawana raha na yale yanayofanyika. Mambo ya ajira, tuliambia there will be creation of employment opportunity for our youth. We are asking, where are those opportunities? Tumeona gavana amejaribu. What about the national government? Wamefanya nini? Tunataka tujue pia wamefanya nini katika maneno yale. Hapa nikiwa hapa na dadangu kutoka Kwale, Mheshimiwa Fatuma Masito, asante kwa kutuunga. Na nina kipenzi changu Mheshimiwa Mama Zamzam ambaye yuko hapa na tunafuatana naye, tunafanya kazi pamoja tukishirikiana. Nimwambie gavana Amina Mnyazi, Mheshimiwa Amina Mnyazi pia yuko hapa, amefika. Congratulations, twakushukuru sana kuwa hapa. Niwaambie ndugu zangu wa Kenya, na tuzungumze na sauti moja. Juzi na jana naambiwa viongozi ambao wamehudhuria hapa ndio kila saa naelezwa wale kina mama. Kwa hivyo wale wote ambao wameingia tunaweza kuwatambua na kuwakaribisha katika Mombasa County. Nataka niseme hivi ya kwamba sisi kama Wakenya lazima tuzungumze, kwa sababu Qur'ani yenyewe ishasema, indeed Allah will not change the condition of the people until they change what it is in themselves. Mwenyezi Mungu hatabadilisha condition ya watu mpaka wenyewe wajibadilishe katika nafsi zao. Na sisi kama Wakenya, we have to change. Lazima tubadilike. Wakenya sasa wana njaa, chakula kimepanda, mafuta yamepanda, shule ni ghali, hakuna jambo ambalo ni rahisi. Kwa hivyo tunasema kama Wakenya lazima kuwe na mabadiliko, na mabadiliko yataletwa na sauti zetu sisi kama Wakenya. Mabadiliko yataletwa sisi kama wabunge kupitisha sheria ambazo ni sawa. Juzi na jana tulikuwa twasema poti ya binafsishwa, lakini wale waliokuwa wanasema poti ya binafsishwa wao ndio wamejigawanyia mashedi, wamejigawanyia mabati, wamejigawanyia mambo mengi katika Mombasa County. Mbona sasa hamyasemi? Mbona sasa hamyasemi? Kila mtu ashapewa kipande chake, bati yako ni hino, shedi yako ni hino, biashara yako ni hino. Bardan wa salama, sisi tuko pale pale. We are saying no kwa ubinafsishaji wa poti with other parastatals ambazo tunasikia zimewekwa on the earmark ziweze kubinafsishwa, watu wenyewe waweze kuzichukua na ziwe ni biashara zao. Hatutakuwa kanga wa chongo kuchakuria wazima. Enough is enough.
Na tutasema in black and white without fear of contradiction. We are going to say it. Yes, maanake utetezi na uongozi ni ushujaa, uongozi ni utetezi, uongozi ni kuongea for your people, the people you present. Kwa hayo mengi ama machache, minal aidin.
Haya, huyo ni Mheshimiwa Mishi Mboko, Likoni. Nichukue nafasi hii.